Mtazamaji wa Site TV, hivi ni vibanda kama mnavyoshuhudia katika eneo hili ambalo limetengwa na serikali ya manispaa ya Mpanda, ambapo iliwataka wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga ambao wanafanya biashara ya mitumba kuweza kuingia katika soko hili kuweza kufanya shughuli zao za biashara. Lakini hii ndo hali ambavyo unaiona kwamba vibanda viko vitupu baada ya baadhi ya wafanyabiashara kukaidi hilo agizo ambalo limetolewa na serikali kwa kisingizio kwamba eneo hili biashara haziendi vile ambavyo wanataka. Lakini tumefika hapa kuweza kuuliza nini hasa changamoto ambayo inawakabili wao kushindwa kuleta biashara zao hapa. Kwa hiyo tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wametia agizo la serikali, lakini wameeleza licha ya kwamba ni eneo zuri la miundombinu ambayo inatakiwa, lakini imeelezwa kwamba tatizo kubwa ni mnada ambao uko kule Capri Point, ambao pengine ungehamishiwa eneo hili lingewafaa zaidi, tofauti na jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa. Tuwasikilize wao wenyewe wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hali halisi ya soko hili.
Kuna soko la Kapriponi liletwe hapo, huu mnada wa Alhamisi wameuleta. Haya, wewe Alhamisi uje hapa kesho, si kesho. Uje hapo uone kama kuna mnada. Kesho ni siku ya Alhamisi, ndio mnada wa hapa. Kesho pita hapa uone. Watu watakuwa wamezidi hawa unaowaona. Mtu anasubia mnada wa Jumapili aende.
Mimi ninachofikiri serikali tusaidie tu kwamba kulingana na changamoto ambazo tunazo sisi kama wafanyabiashara, sisi tunaomba tule mnada wa pale Capri Point uhamie hapa, pamoja na wao wameleta mnada wa Alhamisi, wao ndio wametaka, lakini sisi kama wafanyabiashara hatukutaka iwe hivyo. Ule mnada unafanyika kwa wiki mara moja, lakini tayari serikali imetuambia sisi hapa ni soko la kudumu la kila siku. Sisi tulikuwa pamoja na maamuzi walikuwa wameyafanya viongozi wetu wa serikali, hatuwezi kupingana nao, lakini sisi tulikuwa tunawaomba kwa sababu sisi ndio taaluma yetu, watusikilize sisi tunataka. Kama wao wamesema ule mnada utakiwa kuja hapa, basi sisi wavunje vibanda vyetu watuhamishie pale, ili tukakae na mnada hapo hapo hapa, tupache wafanye shughuli zingine.
Kuna mchawi gani ambaye anauzuia ule mnada? Maana kila tukiongea wanasema madiwani wamegoma. Tukiongea tukienda huku wanatupiana mgomo. Yaani wao wenyewe wamekuwa wanajichanganya changanya. Lakini ni amri moja wangesema mnada ule pale, soko lilipo pale na mnada uwepo pale pale. Ilikuwa ni tumenyooka moja kwa moja, pasingekuwa na utata wa nini? Wa kibiashara. Lakini bila mnada ule pale, ili soko limeshindikana kabisa.
Kiufupi tu mimi nimekata tamaa, nimepeleka mzigo nyumbani. Watu wote kule vibanda vimebakia hamna watu. Tumegaramia, tumejenga, ametuambia kuna mnada. Mnada uliopita tulikuwa watu karibu 8 au 9. Kwa watu kiufupi tumekata tamaa. Na hapa na mimi naomba nipate nafasi labda huku mbele kwa sababu kule nilikuwa nimebakia peke yangu. Watu wote wamekimbia.
Wiki iliyopita Alhamisi tumefanya uzinduzi, tulikuwepo pale, tumetangaza na watu, lakini kuna watu wenye tabia za kupinga, wanatumiwa na wachache kuharibu mipango ya serikali. Wafanyabiashara wote wenye mizigo ya mitumba, lakini pia ni wasii wale wote ambao yawezekana mzigo sio wa kwake, anakuwa ametumwa na mfanyabiashara kwenda kumfanyia kazi aliyeajiriwa. Tumetoa maelekezo, tumefanya vikao vya kutosha, tumetenga maeneo safi kabisa, maeneo bora kabisa katikati ya mji, na stendi iko pale pale, stendi ya zamani ya Mpanda tumeifanya kuwa eneo mahususi na maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wote wa mitumba katika manispaa ya Mpanda. Tunataka tuone mitumba iko eneo moja tu, stendi ya zamani. Wasirudie kukaa kwenye maeneo ambayo hayajapangwa rasmi kwa ajili ya biashara ya mitumba. Tunataka tuwe Mpanda ya mfano yenye usafi, iliyopangiliwa vizuri kitaalamu na wananchi wake wanaoelewa. Mtu akija kutoka labda useme Shinyanga, aje kutoka Geita, aje kutoka Simiyu, aje kutoka Rukwa au Dodoma, ama atoke Tabora, ama atoke Kigoma, ama atoke DRC, akiuliza napata wapi nguo ya mtumba, napata wapi jinzi, t-shirt ama za Simba ama za Yanga na vitu vingine vyote vile mitumba, wamwambie tunalo soko la mitumba, wapi stendi ya zamani, barabara zipo, maji yapo, miundombinu yote ambayo inamstiri binadamu ipo.